Mimi nimempata mwenza wangu, na kwa dua ambazo watu wanaomba, kwa dua ambazo pia mimi mwenyewe naomba, na imani huyu atakuwa mwenza mzuri na kwenda kutimiza kile ambacho natamani katika maisha yangu, ikiwemo kufika katika hatua kubwa ambazo Mwenyezi Mungu amesema binadamu atakapokuwa muumini mkubwa basi amemwahidi mazuri, na niwe mwenye kushukuru. Mungu anasema ukinishukuru nitakuzidishia. Basi mimi naamini nitakuwa katika wale wenye kushukuru na wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo ametuamrisha.
Sherehe yako ilihudhuria na mastaa wengi eh? Lakini moja tukio kubwa ni la Tunda Man kuimba, japokuwa ulikuwa hutaki, lakini aliimba mbele ya rais wa Yanga. Ni fahari kiasi gani ulioalika na uswalika, lakini wote walifika kwenye tukio lako?
Kwanza nawashukuru watu wote ambao walihudhuria katika shughuli yangu. Tunda bwana, Tunda anakaa Tabata. Mimi na Tunda ni marafiki wa muda mrefu sana. Na kuna siku tulikutana Tabata, nikamwambia bwana, nina shughuli yangu, nitapenda kama utakuja inshallah, na akanichangia mchango, akaniambia bwana, shughuli yako ili iende vizuri, chukua hichi ambacho kitafanya uweze kuwafanya maandalizi mazuri. Basi nikashukuru, na akawa ananipigia yeye kuhusu kadi. Sasa nikasema inabidi Tunda nimpe kadi. Nikamwambia lakini utakuja vipi? Akaniambia mimi nitakuja na zawadi yangu. Nikamwambia haya, nitaipokea zawadi yako. Aliona naye ni sehemu nzuri ya kufurahisha, kwa sababu waliofika katika harusi yangu sio wote ni mashabiki wa Young Africans. Mimi nina familia na familia, nina marafiki pia. Kwa marafiki wengine ambao wanapenda michezo sio mashabiki wa Young Africans, lakini naamini kupitia harusi ile wamekuja kuwa wananchi, kwa sababu harusi pia ilienda mwishoni kabisa tulimaliza pale wananchi walipata burudani kutoka kwa Skudu Makudubela Manoka, lakini meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe, lakini walipata pia kumsikia rais wa Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika Engineer Hersi Said. Kwa naamini watu wengi waliohudhuria katika harusi yangu baadaye walikuja wakabadilika, kama ambao hawakuwa wananchi basi wakaja wakawa wananchi. Tunda alichokifanya kiliwafurahisha watu ambao walikuwepo pale, namshukuru kwa kuwa ameweza kuisherehesha sherehe yangu. Manake sherehe haiwezi kuwa sherehe kama hamna washereheshaji. Alwatan Ramadhan Ngoda, MC bora kabisa. Unajua watu walikuwa hawajui Ngoda anaweza kuwa MC mzuri sana. Mimi na Ngoda tulizungumza mengi sana na akaniambia nitafanya kitu utafurahi. Kwa hiyo namshukuru pia Ngoda. Tulipanga Dulla Makabila awepo. Kama Tunda angeleta leta vitu vyake vya kikolo, Dula angekuja kusafisha. Kwa bahati mbaya Dula alipata emergency barabarani akitoka Dodoma katika gari, akanitumia message, ndugu yangu sitaweza kufika, nimeumwa kidogo, kwa hiyo nimepumzika hapa hospitali, nafikiri nitachelewa. Nikamwambia shukrani sana, ulikuwa unaonesha una nia ya kuja, alhamdulillah. Lakini wote waliofika pale, kuanzia viongozi wa Young Africans, wachezaji, staff wenzangu, watu mashuhuri kina Hamisa Mobetto, madam wa Tanzania, bwana, harusi ilikuwa na watu wengi ile. Mimi nawashukuru sana watu wote ambao walifika, na naamini kwamba wana moyo mzuri na wamenipa kitu, wamenifundisha kwamba kuna watu wanatufuatilia na wanatupenda, na sisi tunatakiwa turejeshe mapenzi haya kwa watu wengine. Kwa hiyo kama na wewe hali utakuwa na harusi yako, dadangu utakuwa na harusi yako, niite mimi Alwatan nitakuja, na kwa upendo ambao nimeonyeshwa na wenzangu, mimi naamini nitaurejesha hivyo kwa asilimia zote.
Kwenye harusi yako alikosekana Haji Sunday Manara. Ulimwalika ama naye alikuwa amepata dharura kama ilivyotokea kwa Dulla Makabila?
Kwa nini lakini umeleta masuala ya Bugatti? Bugatti ana ratiba nyingi sana. Nilimwalika, lakini kutokana na sababu ambazo pengine zilikuwa nje ya uwezo wake, basi lakini tunaamini kama ni ratiba. Bugatti sisi ni rafiki yetu, kiongozi wetu ambaye tumemkuta katika idara yetu ya habari na tunashauriana naye mambo mengi. Tunamshukuru kwa ushauri ambao anatupa. Na El Bugatti kama angekuja na Zailisa ile siku mambo angekuwa mengi mazuri. Anachoshukuru hakuna kibaya kilichotokea katika harusi yangu. Kwa hiyo hata kutokuwepo kwake pia hakukuwa na ubaya wote. Yaani ni kitu cha kawaida. Kama ilivyokuwa kwa wengine ambao niliwaalika na hawakuja, basi ni jambo la kawaida.
Kwanza pia hongera nyingine kwa kufanya vizuri kwenye kitengo chenu cha digital. Mmekuwa mkifanya vizuri sana. Kile kitoka chati ya channel zilizotizamwa mara nyingi tunaiona Young Africans TV ikiwa wewe ni mmoja mtendaji wa TV hiyo. Ni fahari kiasi gani na kuna ugumu kiasi gani kufanya kazi kwenye taasisi kubwa kama hii?
Kwanza bwana, mimi napenda sana kutoa pongezi kwa wananchi ambao wanatazama matukio haya ambayo tunawekea. Kama wao wangekuwa watazami, Sisi tusingekuwa kifua mbele leo hii tupo katika chati kila siku. Yanga ipo katika orodha ya vyombo vinavyofanya vizuri kila mwezi, hatukosekani pale top 5, top 6 mpaka top 7, hatukosekani. Na katika chaneli za Tanzania za michezo ambazo zinaongoza, basi ya kwetu huwa haitoki katika top 3 pale. Nawashukuru sana wananchi ambao wamekuwa wepesi sana. Ukiweka kitu, ukiposti maudhui yoyote, wenyewe wamekuwa wakiyatazama. Lakini hii haitokei hivi hivi Ali. Ili watu waweze kutazama kitu lazima washawishike. Wanashawishika na nini? Na performance ya timu. Kama timu yako haifanyi vizuri, unaweza ukaposti hapa hata clip 40, 50 kwa siku moja na bado usiwepo katika chati nzuri. Kwa hiyo watu wanafurahi kutokana na motivation ambayo wanaipata kutoka kwenye timu. Motivation kwenye timu inatokea wapi? Inatokea juu kabisa kutoka kwa uongozi wetu ya wa Young Africans. Engineer Hersi Said amekuwa na mission, amekuwa na vision kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata furaha na timu inafanya vizuri. Tunashukuru sana yale ambayo wanafanya yanaturahisishia sisi katika kazi yetu kwa asilimia kubwa sana sana sana. Kama timu ingekuwa haifanyi vizuri, ni ngumu kuwashawishi wananchi subscribe Yanga TV. Jana tumefungwa, unatuambia tu subscribe, watakutukana. Lakini ukiwaambia subscribe Yanga TV, kwa sababu wanajua watakuja wataona highlights, watakuja wataona interview, watakuja wataona video mbalimbali na watafurahi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wa viongozi wetu wamekuwa wakitusupport kuanzia kwenye motivation ya timu kufanya vizuri mpaka direct. Engineer kuna wakati anakupigia simu, hii content nzuri, lakini ungeifanya hivi ingekuwa bora zaidi. Kwa hiyo unaenda unaboresha, unachukua kile ambacho anakupa na alhamdulillah. Yani tumepata viongozi ambao wanaujua mpira, wanajua industry ya media inataka nini, wanajua football ya Tanzania inataka nini. Kwa hiyo tupo katika wakati mzuri na tunaamini Allah ataturahisishia kile ambacho tunakitamani kinafika. Na Mwenyezi Mungu amekuwa akijibu dua zetu. Tumeomba tufanye vizuri katika michuano ya kimataifa, alhamdulillah, ligi alhamdulillah, FA pia alhamdulillah, na huku kwenye habari alhamdulillah. Hakuna timu ambayo utaifananisha na Yanga katika swala la kuuza habari zake, kuanzisha na ubunifu. Hakuna timu yoyote hapa Afrika ya Kati pamoja na Mashariki. Tunapambana sana na National Ahli na tunaamini tunaweza kumfikia na kumpita kadri ambavyo siku zinakwenda.
Huwa mnapata nafasi ya kuangalia YouTube channel ya Simba Sports?
Tunapata ni channel nzuri na mara kadhaa huwa inakuwepo katika top 10, wanafanya vizuri, lakini sasa hapa Young Africans ndio huwa tunawazidi wengi hapa, kuanzia level ya uongozi kule.